The lesson which called, why do we fail to move?
Somo linasema kwa nini tushinde kuvuka? Kwa nini tushinde kuvuka?
Why do we fail to move?
Na somo hili tunajifunza ujue kwa nini tunashindwa kuvuka, ili nikusaidie kuvuka.
And this lesson we learn it so that you know why do we fail to move, so that we can help you to move.
Umefeli si mpango wa Mungu,
You have failed. To fail is not the God plan.
ni mpango wa shetani.
It's the plan of devil.
Hiyo leo kwa wale wanaoandika, andika kwa nini nishindwe kuvuka?
And those who write, why do I fail to move?
Ni swali kwako wewe na kwangu mimi.
It's the question to you and to me.
Na kama uandike kwenye daftari, maana kuandika kwenye kibao cha moyo, kuandika kwenye kibao cha moyo itakusaidia.
And if you don't write, write in your heart. Write in your heart. It will help you.
Kwa nini unafeli?
Why do you fail?
Kulima umelima,
You have cultivated.
mifugo umefuga,
You have kept livestock.
umejaribu kila kitu,
You have tried everything, but it has failed.
lakini kimegoma. Unajiuliza maswali, huyu shetani amekaa wapi?
You ask yourself, where does the devil dwell into me?
Huyu mchawi amekaa wapi?
Where is the witch doctor?
Mimi nina dhambi nyingi.
Am I a sinner?
Unajiuliza, unakosa maswali.
You ask yourself. You fail to have response.
Sasa lazima tujifunze leo kwamba kwa nini tunashindwa.
We learn today, why do we fail?
Hebu tikisa jirani yako, mwambie jirani yako,
Shake your friend.
mwambie wewe jirani yangu,
Tell my neighbor,
mwambie wewe jirani yangu, wewe jirani yangu, leo ni leo.
my friend, my neighbor, today is today.
Mungu anataka kuongea na wewe, akupe mbinu za kufanya wewe ushindwe kuvuka.
God wants to talk to you. Reason to make you to fail, to move.
Amen.
Amen.
Labda nikueleze kitu kimoja ndugu yangu.
Let me tell you one thing.
Ukienda mtoni na ule mto wa nyoka wanatoa vichwa,
When you go to the world, that those snakes, they are looking at you.
na wale samaki wanatoa vichwa vile vile,
And those fishes also, they also are looking at you.
lakini wanapotoa vichwa maana yake wanakuonesha tupo.
And when they look at you, means they are showing you,
Sasa wewe sasa, kwa sababu una njaa na fedha huna na unataka samaki, unajiuliza maswali, wale samaki wanataka.
now you, because you are hungry and the money you don't have, and you want fish, you ask yourself, don't I need those fishes?
Ukijaribu kusogea, nyoka nao wanainuka, na nyoka wanapoinuka wanasogea samaki walipo,
And if you try to speak, also snakes are there. And those snakes, while they come to you, they also come around the fish.
na wewe ukisogea na nyoka wanasogea na samaki wanasogea.
And if you move, and also snakes move, and the fish also move.
Sasa utafanyaje ili upate samaki na nyoka wakuache salama?
Now what are you going to do to get fish? And so that the fish cannot get fish. The snake cannot get fish.
Halo, itakuwaje?
Hello? How will it be?
Nyoka wako pale, wewe una njaa, lakini samaki wako pale.
Snakes are there. You are hungry. Fish.